Ya mwaka wa 2002 jamaa mmoja mbeba takataka nchini Uingereza aliyefahamika kwa jina la Michael Carroll alishinda bahati ya nasibu yenye thamani ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania na maisha yake yakabadilika kabisa. Hata hivyo, miaka 10 baadaye Michael alirudi tena mtaani akiwa hana hata pa kulala baada ya kutumia utajiri wake wote kufanya pati na anasa za pombe, utumiaji wa madawa ya kulevya na wanawake. Bwana Michael ambaye alikuwa na umri wa miaka 19 wakati anashinda bahati nasibu hiyo, aliwahi kujisifu kuwa kipindi ana hela alilala na wanawake wapatao 4,000. Baadaye Carroll aliamua kuhamia Scotland kuanza maisha mapya ambapo anafanya kazi katika mgodi wa makaa ya mawe. Alipohojiwa na gazeti la Mirror alisema, sio kwamba mambo yalienda vibaya, hapana, bali ilikuwa miaka 10 bora zaidi ya maisha yangu. Sina majuto yoyote kwa sababu ilikuwa miaka 10 ya furaha. Nisingependa kurudisha siku nyuma, lakini sasa nina furaha zaidi kwa sababu nimerudi kwenye maisha yangu ya zamani. Hivyo ndivyo alivyokuwa amejibu huyo kijana ambaye alikuwa ameshinda bilioni 4 na akarudi katika umaskini. Yote kwa yote, aliposhinda hizo pesa, wanawake, pombe na madawa ya kulevya, hivyo ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vimemrudisha nyuma. Vipi kama hii bahati ingekutokea wewe, unadhani ungefanya nini kama ungebahatika kushinda hiyo bilioni 4? So utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu ya.